Wazee, kengele ndio hiyo tayari ishalia na tumbo la joto hapa. Kama mnavyojua toka asubuhi hatujatia kitu chochote matumboni kwetu. Na ukiangalia ndani ndio hivyo, unga hakuna, mboga hakuna. Kwa mimi naona mambo ya mchango wa Donei uendelee tu yani. Kwa hiyo mimi ya kwangu hii. Kwa tuongeze ongezee nini hapo tu bonge la dongo yani.
Sema ndio nao neno Zunda. Yaani katika vitu vya msingi umeongea saa hizi mwanangu. Hilo hapo. Sasa umeona hapa buku mbili Zunda. Tuko ibalance. Sawa. Inakisha hela unanibakishia tajero la vocha. Sababu na mtego nataka nitege nyavu. Si unajua?
Yaani mwanangu buku mbili tu mpaka hilo tuanze kugawagawa mafungu kwa mafungu. Mimi mbona huwa najitolea napiga kila siku, mbona sijawahi hata kudai chochote? Au wewe unanilipa?
Babu, sikiliza basi, siwe mbishi.
Inatosha, inatosha, baridi haina shida. Lete.
Jelo tu ya vocha mwanangu. Wewe balance hapo.
Vipi dingi, mbona niangalia mzee? Yaani wewe kila siku mpaka ushurutishwe au?
Oya wazee, ishakuwa so. Baadaye basi.
Oya Obi, unamuelewa huyu mwanao? Wewe ndio umezoea kumbeba beba huyu. Na nakwambia leo hata kula humu ndani nakwambia. Hali humu.
Ah, utachana pitisha hapa. Usiandike popote. Hesabu nazijua mimi. Hesabu afu jana umeacha duka umeenda kuangalia mpira. Mimi mambo ya mpira sitaki kabisa. Mchaga na mpira vitu tofauti. Nenda kule kaka yuko. Karibu.
Asante. Habari ya kazi Mr. Nova?
Ah, safi tu. Nikuhudumie nini?
Ah. Bwana, mimi kuna jambo limetokea ndugu yangu. Na nahitaji msaada wa dhati sana kutoka kwako. Kwa nimezunguka sehemu yote nikaona wewe ndo mtu wa mwisho ambaye unaweza ukanipa msaada. Na maana nikikosa tena kwako nitakuwa nimefeli na hamna mtu mwingine wa kunipa msaada.
Meja. Unajua mimi nakujua vizuri eh? Nakujua vizuri sana. Alafu acha kunipanga. Unajua mimi mkubwa sana, usinichukulie hivi. Mimi marais wote nimewaona. Toka Nyerere mpaka huyu mama. Ah, marais katikati wote nimeona. Usilete mipango yako ya ajabu ajabu hapa dukani kwangu. Mimi na kazi nyingi. Kama una kazi naenda bwana.
Hapana. Mimi sikupangi mzee. Lakini kiukweli mimi nahitaji msaada wa dhati sana kutoka kwako.
Wewe msaada gani unataka kwangu?
Mimi kuna tatizo limetokea Mr. Nova. Na nahitaji msaada wa dhati kutoka kwako. Mimi naomba nisaidie 50,000 tafadhali, 50,000. Mimi niko radhi niweke simu yangu bondi hapa. Ila naomba unisaidie. Nina shida.
Hii simu nzima kweli? Sasa mdogo wangu Meja, mimi najua mambo ya mjini. Sio unanipa hii simu kumbe ina msala, afu baadaye uje kunifisi duka langu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nishacheza michezo ya ajabu ajabu sana hapo zamani. Usione mimi mpaka nakuwa na duka hili na maduka ya mengi. Tuheshimiane. Mimi hela nakupa. Hii hela mimi nakupa. Lakini baada ya wiki moja pesa yangu naitaka.
Sawa. Hiyo simu wewe usiwe na shida nayo. Hiyo simu mimi natumia mimi mwenyewe, ndio maana nikuletea.
Ah, mimi michezo naijua. Mimi mwenyewe mtu wa michezo. Sio hivi. Mimi michezo nimecheza sana. Usinichukulie mimi bwege au bwege ntozeni. Hii hapa bwana.
Shukrani. Sawa. Asante.
Wewe mzee ulikuwa wapi?
Sasa ilikuwa vipi? Mimi si mwenye mishemishe zao.
Una bahati sana mzee. Muda si mrefu tulikuwa tunakukanga. Una Mungu, mshukuru Mungu.
Kwa hiyo Zunda mlikuwa mnataka kunikaanga, si ndio? Unawajua vijukuu vya Mtume. Sasa mimi ndo kijukuu cha Mtume. Yaani wewe kunikaanga uwezi, yani kijukuu cha Mtume. Ndio maana nilivyokaa huko yani kama Mungu vile ananiambia rudi, rudi, rudi. Kunikaanga uwezi mzee, mimi kijukuu.
Mjanja wewe. Muda mwingine fikiria bwana, ugali wenyewe wa donei huu. Sasa wewe jifanye mjanja. Ungepigwa KO sijui ungekula wapi.
Ah, hebu acha zako, hebu twende tukale bwana.
Unazingua.
Kabla halijavaa koti do. Pilipili umechukua kwanza?
Kwa hivyo bwana, kwani huoni joto bwana, twende nje.
Ah, mwanangu. Ah, wewe Mswahili kweli mwanangu.
Swali kitu gani hapo?
Wadogo mesha. Tukimaliza kula utaosha vyombo. Na mdogo wangu sio. Poa Zunda. Zunda. Mwache dogo wale. Kula tu.
Sasa mtu mwenyewe hajachangia anakuwa wa kwanza kuchukua ugali. Mbona wewe uliochangia hujaanza?
Hii? Anabii kweli. Kula kwenyewe kwa donea. Alafu mtu anakubipa. Oya, Zunda. Nimekwambia balance jelo langu la vocha. Hujanipa. Du. Kwa kaushini ngamba nyengeni. Wasema nini unaweza kama mtego wangu. Kuangia simu yako pamoja ni mchezo.
Oya Bobu, mimi sina salio basi.
Basi ungejibu kawaida tu mshikaji wangu Zunda. Yaani unapenda kucomplicate kila kitu yani. Dogo, nige simu yako nipige basi one time.
Na?
Nige simu yako nipige.
Oya mwanangu javu. Leo ilikuwa so. Bi mkubwa akanipigia simu anaumwa. Kwa mimi nikaweka simu bonde. Nimtumia bi mkubwa hela.
Ah. Kwa sio kesi mwanangu, pole. Kwa lakini fresh. Halo. Namba ngeni, sorry, naongea na nani?
Mimi hapa shemeji yako Maifa.
Ah. Shemaifa. Shem.
Ashem. Mesha upo naye hapo?
Nani? Mesha. Shem. Dogo hayupo hapa, ametoka muda mrefu kidogo.
Ah, hakuna tatizo Shem.
Sasa kama una maagizo wewe nipe tu maagizo, mimi akija Tamfikishia ujumbe wako.
Kuna mzigo aliniletea. Sasa hakunikuta, kwa hiyo mwambie asante niliupata.
Au sio? Kwa akija tu bwana, shemeji kapiga simu kasema asante ule mzigo kaupata hivyo tu yani. Ah, basi poa, imeisha hiyo shemeji yangu. Zimefika. Haya shemeji. Bwana. Nafikiri hapa bwana kila mtu amesikia. Kila mtu ana masikio. Mjumbe au wawi. Bwana umesikia? Oa. Mesha. Kula ugali.
Kumbe ufala huwa anatufanyia kusudi, sio?
Haya.
Hela mchango hataki kutoa, lakini hela zake anaenda kwa unga au sijui kina mama Ifa au.
Wachana nayo.
Wewe umeenda kumlea hali huu ugali. Fala nini?
Wa Zunda. Zunda acha masiala basi babu.
Daganima, yaani mimi nikija kuwa waziri wa elimu sidhani kama mshahara wa walimu itapanda.
Hebu wait, wait, wait. Umesema ikitokea umekuwa nani?
Waziri wa elimu.
Wewe. Na iko kichwa chako. Naomba ninyamaze nisiongee sana.
Tatizo lako Daganima, siku zote wewe dharau zina
Kumekucha. Hivi una nini?
Sijui kama leo mimi nitalala. Yaani mwalimu wa zamu ni anachapa, kuchelewa tu nusu saa anatandika viboko kama hana mtoto jamani.
Hey, yani naomba nikwambie kitu, labda sijawahi kukwambia, leo nikwambie. Hivi unajua kama iko kichwa chako mtu asipokuzimua, yani akakushtua akakuchanganya hivi kidogo, uko kama boga, yani hutikisiki, huhangaiki. Kwa hiyo kichapo kama hivyo kidogo wananisaidia mimi. Leo tutatulia. Kabisa.
Samahani Shemu. Kuna kitu kinanikwaza sana.
Kitu gani?
Nilikuwa naomba tuende pembeni tuzungumze.
Baridi. Ni kitu gani hicho?
Tatizo ni Obi Shemu. Hivi unaweza kuamini Obi sasa hivi ashiki simu zangu wala kujibu SMS?
Obi huyu huyu?
Ndio. Obi amebadilika sana. Amekuwa ni mtu ambaye simuelewi. Najaribu kujiuliza nimemkosea nini, lakini sipati jibu.
Sasa Shemu, hilo limefika hilo. Mimi nikuondoe wasiwasi, au sio shemeji? Mimi Obi ni mwanangu, nitazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Yule sinamuweza, si mwanangu mimi. Alafu kesho simeleta kwa jaji hapa. Nitazungumza naye, nitampanga, atakuwa nakupigia asubuhi, mchana mpaka usiku. Wewe mwenyewe utaamini.
Nitafurahi sana Shemu. Basi ajibu hata SMS tu.
Ah, hilo limekwisha. Mimi tena au nikubali?
Nakubali.
Wewe ndo shemu la dunia, afu piskali. Nani atakayekuweza?
Vipi? Au ningemii leo jikoni wasaidie kupika nini?
Navyokujua mkono wako ulivyokuwa mwepesi mwepesi, utatua. Sema nini? Tunasubiri tuje tukutolee mali tukuchukue kwa jumla, afu tuweke ndani upike vizuri.
Shem, shem, shem. Aya bwana Shem, mimi ngoja nikuache.
Bwana Shem, mimi nitaongea naye vizuri tu. Sema nini? Wewe hii ya kwako.
Langu hili.
Hilo lako. Wewe kula.
Aya, asante Shem.
Kula uendelee kunawiri.
Aya Shem wa dunia.
Nakukubali chimama.
Aya, nakupenda.
Haya.